Wanakamati wa matawi ya soka nchini wamekuwa na kikao kujadili mwelekeo mpya wa soka humu nchini baada ya Harambee Stars kuduwazwa na Lesotho katika michuano ya kufuzu kwa kombe la barani, halikadhalika mapendekezo ya nyadhifa zilizoachwa na wajumbe walioasi. Aidha, suala la ukufunzi wa timu hiyo ya taifa lilijadiliwa.
Wanakamati wa shirikisho la soka nchini FKF walikongamana hii leo kujadili matokeo duni ya timu ya taifa Harambee Stars, hatima ya kocha Adel Amrouche, halikadhalika kandarasi ya kocha Bob Williamson.
Itatuongezea tu pressure ingine.
Anyway, let me answer you.
Na baada ya kikao cha masaa kadhaa ikaamuliwa kwamba nyadhifa za aliyekuwa mwenyekiti wa shirikisho hilo Sammy Sholei, Hussein Terry na Dan Shikanda ziwaniwe katika uchaguzi wa Septemba 26.
National Executive Committee has set 26 September 2014 as the date for the Football Kenya Federation Special General Meeting to fill the vacant positions.
Tumeanza majadiliano na kwa siku chache moja mbili tutakuwa tumemaliza mambo yake ili apate kandarasi yake kikamilifu.
Aidha, shirikisho limekubaliana na klabu ya Gor Mahia katika kandarasi na kocha wao Bobby Williamson. Wanasema kushindwa na Lesotho hivi majuzi sio sababu tosha kwa baadhi ya washikadau wa soka nchini kupiga kelele.
Brazil ilipambwa mabao karibu 6-7 na Ujerumani. Haikuwa mwisho ya Brazil. Hata hawakusema ati kwenda funja federation, walifunja technical bench. Yule mkufunzi alipeana red card akatoka.
Hassan Juma, KTN Michezo.